Donald Trump alizaliwa Juni 14 mwaka 1946. Alizaliwa New York akiwa ni mtoto wa tano kati ya watoto sita. Baba yake Fred alikuwa tajiri anayemiliki majumba na babu zake Trump walikuwa wahamiaji kutoka Ujerumani. Mama yake Mary alikuwa mzaliwa wa Scotland. Tangu utotoni, Trump alikuwa mtundu na wazazi wake walimpeleka shule ya msingi iliyofadhiliwa na jeshi mjini New York. Baadaye alifuzu kutoka chuo kikuu cha Pennsylvania kitivo cha elimu ya biashara mwaka 1968. Alifanya kazi katika kampuni ya baba yake ambaye aliendesha biashara ya kuuza nyumba kwa raia wa kipato cha kati viungani New York. Hata hivyo, Trump alikuwa na ndoto ya kufanya biashara nje ya makazi ya Queens na Brooklyn. Aliwekeza katika biashara kubwa na kuweza kujenga mojawapo ya mijengo ya kifahari zaidi nchini Marekani. Alifanikiwa kutokana na sera ya kiuchumi iliyowekwa na utawala wa Reagan miaka ya 80. Kuna tofauti kuhusu utajiri hasa wa Trump. Aliwahi kuambia tume ya uchaguzi kwamba ana utajiri wa kima cha dola bilioni 10. Hata hivyo, jarida la Forbes lilinadi kwamba utajiri wa Trump haufikii juu ya dola bilioni 4.5. Lakini unapotembea barabara kuu za Manhattan, kampuni ya Trump iliweka mabawa yake kwa majumba ya kifahari yanayofuatana. Yako mahoteli, viwanja vya mchezo wa golf, majumba ya kamari kutoka California hadi Mumbai, nembo yake ikiwa ni Trump. Ameandika riwaya kadhaa kuhusu biashara, huku umaarufu wake uking'aa zaidi katika makala yanayoelezea maisha yake halisi katika runinga ya NBC. Hivyo alitupwa nje ya makala hiyo baada ya kutoa kauli zilizowakera raia wa Mexico. Licha kufanikiwa katika biashara, Trump pia amefeli kwenye hizo biashara na maisha. Kwa mara nne kati ya mwaka 1991 na 2009, miradi yake ya hoteli na majumba ya kamari ilitangazwa kufilisika. Ndoa zake tatu zimevunjika. Pia amekejeliwa katika vyombo vya habari kwa kudai kwamba cheti cha kuzaliwa cha Barack Obama hakikuwa cha Marekani. Wengi walimcheka alipotangaza nia yake ya kuwania urais wa Marekani. Haijalishi matusi anayotoa, wafuasi wake wameendelea kusimama naye na kumpenda zaidi. Aliwaita wahamiaji kutoka Mexico kama wabakaji na kusema mtangazaji wa runinga ya Fox alimuuliza maswali magumu kwa sababu alikuwa anapata hedhi. Alivutia lalama za kimataifa baada ya kusema ataweka marufuku kwa Waislamu wote kuingia Marekani kwa muda. Saa kadhaa kabla ya kushinda mchujo wa jimbo la Indiana na kumshinda Cruz, alitoa madai kwamba baba yake Cruz alihusishwa na mtu aliyemuua rais wa Marekani John Kennedy. Licha ya haya yote, wengi waliendelea kuvutiwa na mwanasiasa huyu ambaye alisema ataweka ujuzi na mafanikio yake binafsi kuboresha hadhi ya nchi. Aliwahi kuwa mwanachama wa Democratic na pia akajiunga na upande wa kujitegemea. Kuna muda Trump alibadilisha msimamo wake wa kadri kuhusu umiliki wa silaha, utoaji wa mimba na kutetea msimamo mkali, huku akiwapuuza wanachama wa Republican walio na msimamo wa kadri. Trump alikuwa mtu aliyeangazia sana ushindi katika maisha yake na alikuwa tangu mwanzo amesema ni lazima afanikiwe katika kupata tuzo kuu duniani, kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani. Kwa wafuasi wake ndiye anayeweza kuleta ufanisi kwa Marekani. Kwao huyu ni tajiri shupavu anayeweza kusuluhisha matatizo yote ya nchi ambayo wanahisi yameshusha hadhi ya Marekani duniani. Wengi wao ni raia wa Marekani, wafanyakazi hasa wenye asili ya kizungu na walio na maisha ya kadri. Hata hivyo, kwa wakosoaji wake walisema huyu ni mbaguzi na mfitini, mfidhuli mkubwa ambaye angepokea ushindi kwa Hillary Clinton au kutumbukiza dunia kwenye janga kubwa. Walinua kwa hilo la kwanza, kwani alimshinda Clinton Kwa urahisi katika uchaguzi uliofanyika tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2016. Alipata kura za wajumbe 278, Bill Clinton akiwa na kura 218. Mshindi alihitajika kupata kura 270 za wajumbe. Sasa ndoto ya kisiasa ya Trump ilitimia kinyume na matarajio ya wengi. Ni ushindi ambao ulitajwa kuwa wa kihistoria katika siasa za Marekani. Trump aliamua kuvunja desturi ya siasa za Marekani kwenye kampeni. Aliwatusi wanawake, raia wa Mexico, Waislamu na yoyote yule aliyemkera, wakiwemo wapinzani wake 16 aliokabiliana nao katika mchujo wa Republican. Alimdharau Jeb Bush na kumweleza kama mtu asiye na nguvu yoyote. Akamdunisha Marco Rubio ambaye amehifadhi kiti chake kama seneta Florida kama kitoto, na akaeleza makali yake kwa Cruz akimuita mrongo. Kauli zake kali Bwana Trump pamoja na chuki aliyonayo dhidi ya utawala ilionyesha kuwavutia wengi. Aliahidi kujenga ukuta katika mpaka wa Marekani na Mexico, kuwarejesha kwa nguvu mamilioni ya wahamiaji haramu pamoja na kuzima Uchina, ili mradi kuhakikisha Marekani inarejesha nguvu zake tena katika dunia. Mwanasiasa huyu alisafiri kwa ndege binafsi aina ya Boeing 757 kwenye mikutano yake ya kampeni. Alivutia umati wa watu na waandishi wa habari sawa na nyota wa mziki. Yeye aliongoza katika kuangaziwa katika taarifa za runinga kuliko wapinzani wake wote kwa pamoja, hiyo katika mchujo wa Republican. Kwa mujibu wa gazeti la New York Times, taarifa za Trump kwenye runinga zilileta dola bilioni 2 bila yeye kugharamia. Mwanzoni mwa kampeni za mchujo, swali kubwa ilikuwa ni kura za maoni zilizomweka Trump zingemwezesha kuzoa kura halisi. Baada ya kushindwa mchujo wa kwanza na Ted Cruz katika jimbo la Iowa, Trump alijikwamua na aliendeleza ushindi ambao haungeweza kuzimwa, ambako aliwapiku wapinzani wake katika majimbo ya kwanza ya New Hampshire na South Carolina. Aidha, Jumanne kuu ya tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2016 alizoa ushindi katika majimbo 7 kati ya 12 ambako mchujo ulifanyika. Mwisho alishinda majimbo 7 zaidi ikiwemo Indiana. Kufikia kipindi hiko, swali sasa likawa kama atafanikiwa kura ya urais hapo mwezi Novemba, hasa baada ya kura za maoni kumuonesha mara nyingi akiwa nyuma ya Clinton. Lakini maajabu yakabadilika na mwisho wa siku taratibu zote kufanyika, mwisho Trump akawa rais.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana.
Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672923092. Karibu sana na asante sana.